Naam, ni kwamba mpaka tunavyozungumza hivi sasa mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sport Club dhidi ya Olympic Club umekamilika, ambapo mchezo huo umeishia kwa sare ya bao 1-1, ambapo Simba walikuwa ndo wa kwanza kupata bao mnamo dakika ya 37, lakini dakika ya 61 Olympic Club wakaweza kuchomoa. Kikosi cha Simba kilichoanza leo ilikuwa ni Salim, lakini pia Morrison, Gadiel Michael, Enoch, lakini pia Pascal Wawa, Sadio Kanouté, Sako, Rally Bwalya Chris Mugalu, Erasto Nyoni, Hassan Dilunga. Kwa upande wa substitution alikuwepo Abdul Sawad, lakini pia Mkude, Jonas Yusuf Mhilu, Ajib, Jimson na Banda. Hicho ndio kikosi ambacho kiliweza kuanza mchezo wa leo dhidi ya Olympic Club. Mchezo ulikuwa ni mvuta ni kuvute, unajua mchezo wa kirafiki huo, na mambo na picha kama unavyojiona, lakini mnamo dakika ya 37 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akaweza kuitanguliza Simba kwa kuandika bao la kwanza kabisa pale kuitanguliza Simba mbele, lakini hadi half time ni kwamba Simba walikuwa wameondoka mbele kwa bao moja hivyo. Kwa hiyo hadi wanarudi Olympic walikuwa wanatafuta bao la kusawazisha na mambo yakawa ni hivyo. Kwa hiyo hadi dakika ya 61 kupitia kwa Adam akaweza kufunga bao hilo na kusawazisha, hivyo mchezo unakamilika kwa bao 1-1. Lakini pia nikukumbushe moja kati kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba Simba wote waweza kujutia ni usajili ambao umefanywa Sakho, na tunafahamu kwamba mchezo wa kwanza Simba aliweza kufunga mabao mawili dhidi ya AS FAR Rabat ya kule Morocco, ambapo ndo wameweka kambi yao kule kwa ajili ya pre-season, means kujiandaa na mashindano mbalimbali ikiwemo klabu bingwa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. So kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Pape Ousmane aliweza kutokea substitution akaweza kufunga bao la kwanza, lakini Hassan Dilunga ndo aliweza kufunga bao la kwanza katika mchezo ule, ambapo Pep Osako ndo aliweza kutoa assist, yani pasi ya mwisho, lakini pia Sakho naye akaweza kufunga bao la pili. Kwa hiyo mchezo ule nao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo ukiangalia katika usajili ambao wameufanya Simba msimu huu wa 2021-22, I say tunaweza tukasema kwamba Mo Dewji hataweza kujutia pesa yake aliyoitoa kwa Sakho. Lakini pia sio Sakho tu, kuna Peter Banda pia naye anaonekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuja kuziba lile pengo la Miquissone ambaye hivi leo ameweza kutambulishwa pale Al Ahly rasmi. Sasa kiukweli wanahitaji support kubwa hawa vijana kwa ajili ya kuona kwamba soka la Bongo ni gumu lakini ni jepesi. Comment zikoje kwa baadhi ya mashabiki? Hebu nipitie tu comment baadhi. Wenye wanasema nguvu moja, sawa, lakini pia wengine wamepiga tu makofi kwa ajili ya ishara ya pongezi na vitu kama hivyo. However, we also agree that huyu amecomment naye kwamba vyovyote vile, lakini wamepokea, au sio? Wengine anasema through mistakes, it's a pre-season, maandalizi mazuri. Lakini pia sijui sherehe nini kila siku mambo yanakuwa hivyo. Bwana, comment ni nyingi of course, ni mashabiki hao, lakini pia wadau mbalimbali ambao wameweza kutembelea page ya Instagram ya Simba Sport Club. Mimi niseme sina la ziada. Naomba tu nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.